Kuna moment moja hivi ambayo ilichukua hisia za watu wengi wakati unashuka kwenye ndege sasa, uko na wale marubani wenzako, unaelekea kwa Mheshimiwa Rais pale kwenda kumsalimia. Ile ilikuwa na hisia za watu wengi. Kila mtu alikuwa ana majibu yake pale. Itakuwa alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anafikiria nini? Alikuwa anafikiria nini? Hebu tusaidie. Wakati unatembea pale sasa, unatembea, maana kale kipande ni kafupi lakini kanaweza kakaa karefu. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuja kinazunguka kwenye akili yako?
Kwa kweli kale ka kipande ni karefu, asikudanganye mtu. Palikuwa parefu sana. Hii ilikuwa ni siku ambayo ni mara moja kwenye maisha ya mtu unapewa fursa ya kufanya kitu kikubwa kama hichi cha kwenda kumuona rais. Sina jinsi ya kuelezea. Yaani ukubwa wake, wewe ukimuona rais unajisikiaje?
Kuna kabaridi kanaingia mwilini.
Bas. Ndio hivyo nilivyokuwa najisikia. Yaani nilikuwa namuomba Mungu sije ngazimia ghafla kabla sijafika kwenda kumuona rais. Na
Unajisikiaje wazazi wanapokutumia wewe sasa kama mfano bora kwa watoto wao? Na nini ambacho unatamani kuambia pia wazazi pindi ambapo wanakutumia wewe kama mfano ulio bora kutokana na hii hali ambayo imetokea sasa hivi?
kwanza namshukuru Mungu sana kwa kunipa hii nafasi, na niwaambie wazazi kwamba wawape motivation na morale watoto wao kufanya kile wanachokipenda. Sio lazima wawe marubani, wanaweza kuwa kitu kingine chochote, lakini ile motivation ambayo wazazi wanawapa inamfikisha mtoto mbali kama nilipofika mimi. Na
Marubani 11 katika taasisi yenu wanawake, wewe ukiwa ni mmoja wapo, komenti zao zilikuwa ni nini baada ya tukio zima? Message na simu zao, wengi walikuwa wanasemaje?
kwa kweli walifurahi sana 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 sana, walinipongeza, walinipokea vizuri, na ni kitu ambacho tulikuwa tunasubiri. Naam.
Kitu ambacho kilikuwa kinasubirika kwa muda mrefu sana.
Naam.
Sawa, tuendelee. Tumezungumza kuhusu majukumu ya kifamilia unayofanya wewe kama mama wa familia. Tutamani pia tujue namna gani ambavyo unaweza kubalance haya majukumu ya familia na majukumu ya kazi, kwa sababu wengine wanahisi ni jambo gumu kidogo kuwa na uwezo wa kubalance vitu. Wewe unaweza kubalance vipi ukizingatia una majukumu makubwa ya kifamilia, lakini pia una majukumu makubwa ya kiserikali na ya kitaifa? Tuambie kwa upande wako.
Kwa kweli namshukuru pia mwajiri wangu Air Tanzania ameweza kutupa roster ambayo iko flexible, inatupa muda pia kukaa na wazazi na watoto wetu na wazazi wetu. Hii kazi ya urubani iko very flexible. Yaani huwezi ukasema mimi nitaenda kazini kuanzia saa 1 mpaka saa 9 nimemaliza. Hapana. Iko kwa hiyo na wewe inabidi uwe very flexible pia. Lakini cheo changu kazini kama rubani kiongozi au captain hakiingiliani na cheo changu nyumbani kama mama au mke. Hivi ni vitu viwili viko very tofauti. Naam, naam.
Na lazima ujue namna ya kuvibalance.
Naam.
Okay. Mafunzo ya urubani ni mafunzo ambayo wengi wanayaona ni magumu. Ukipitia huku chini, ukiwa na ndoto za kusema unataka kuwa rubani, wanakuuliza utaweza? Kule wanasoma vitu vigumu sana. Niambie ugumu ambao umekutana nao wakati unasomea haya mafunzo ya kuendesha ndege, wengi kama ambavyo tunasema.
Mi sidhani kama mafunzo ni magumu. Na nimekuja kuamini kwamba ukipenda kitu kinakuwa kirahisi kwako. Kwa sababu hata mimi mtu akiniambia udaktari ni mrahisi siwezi kumuelewa. Miaka 7? Hapana, siwezi kabisa kumuelewa. Najua ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lakini ukutana na daktari anakuambia hapana, ni rahisi. Kwa hiyo mimi nadhani ni kila mtu na kazi yake na fani yake.
Okay.
Naam.
Ni wakati gani unakuwa wakati mzuri kwako pindi ambapo unapokuwa kwenye lile ndege sasa au ndege nyingine yoyote? Wakati gani ambao una enjoy zaidi wakati unasafiri sasa na ile ndege?
Mimi nadhani na enjoy sana saa kutua. Naam, na kwa sababu saa kutua haina choice. Unajua kuondoka marubani au kwenye aviation nakwambia kuondoka ni hiari, unaamua kuondoka. Kurudi kwenye kutua ni lazima. Yaani haina choice, lazima utatua sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio inaonipa mimi furaha, napenda kutua.
Na wakati gani ambao unakupaga wasiwasi kidogo? Yaani sawa tunafanya hizi kazi muda mrefu, lakini kuna sehemu huwa hazizoelekagi. Kwenye ndege imekaaje kwako?
Sidhani kama ni wasiwasi, na hii ni kwa sababu kama rubani kila miezi 6 tunaenda shule.
Kila baada ya miezi 6.
Yes, tunarudi shule. Kwa hiyo shule kwetu, kusoma kwetu hakuishi. Kwa hiyo na vile unavyozidi kusoma ndo vile unavyozidi kuwa confident na ile kazi yako. Kwa hiyo sidhani kama kuna sehemu inayonipa uoga kwenye kazi. Miaka 14 sasa, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Miaka 14. Okay, sawa. Sisi ukituambia tutofautishe kati ya ndege hizi za mizigo pamoja na zile ndege zingine, tutakwambia tu ndege zile za zinabeba mizigo, hizi zinabeba abiria na mizigo kidogo. Lakini pia tofauti za kuziangalia, hii haina vibadilisha na ile tofauti ya kitaalamu kati ya ndege hizi ambazo sisi hatuijui na zile ndege za abiria zinakuwa ni nini?
Labda nikupe general tofauti kama ya ndege yetu ambayo tunayo sasa hivi. Hii ndege inaitwa 767-300F. Ni ndege ambayo imetoka kiwandani direct kwa ajili ya kubeba mizigo tu. Na ndio maana ni ya kwanza Afrika. Afrika ndege ya 767 zipo, lakini ni zile ambazo zilikuwa za mizigo zikawekwa zikawa za abiria, au zilikuwa za abiria na zimebadilika kuwa za mizigo.
Okay.
Naam. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti yake moja. Naam. Tofauti nyingine ukitaka kutofautisha hii ndege na ndege niliyokuwa narusha mwanzo ni kwamba hii ndege ni kubwa zaidi ya ile, ina tani 54. Ina uwezo wa kuruka masaa zaidi ya 11 huko juu. Yaani ni ndege ambayo kwa kweli ni ya kisasa sana. Naam.
Okay, na tutaona maendeleo ya kiuchumi kupitia ndege hii.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu itabeba mizigo zaidi. Itatuwezesha kupeleka mizigo sehemu tofauti tofauti. Kama routes zetu ambazo tunakaribia kuzianza, tutaenda China, tutaenda India, tutaenda Lagos, tutaenda South Africa. Kwa hiyo ni ndege ambayo imetuwezesha kwenda sehemu nyingi. Na sehemu yoyote ingine ambayo mtu atakuwa na mizigo yake ya kupeleka pia tutakwenda.
Okay. Sawa, wakati tunafanya interview, wakati tunaandaa interview kuna mtu aliuliza swali akasema Captain Neema ameolewa, yuko na familia lakini ana mtoto mmoja. Kwa nini mmoja? Alikuwa anataka kudodosa. Kwa nini mmoja?
Mimi nadhani kila familia ina principles zake na maono yake. Mimi hapa nitapata mwingine, lakini labda muda wetu tulikuwa tumeupanga ulikuwa hujafika.
Sawa. Watu pia walitamani kujua ukiwa na umri gani ndio ulianza kazi hii rasmi ya kuendesha ndege?
Nikiwa miaka 19.
19.
Naam.
Na umeendesha kwa muda gani?
Miaka 14 sasa.
Miaka 14.
Naam.
Okay. Hapo katikati hapo nataka nijue safari yako ilikuwa imenyoka, ilikuwa na milima na mabonde, au ilikuwa na mabonde peke yake au na milima peke yake?
Hakuna safari ambayo ilikuwa na tambarare siku zote. Of course kuna mabonde, milima, lakini tumefika hapa, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Naam.
Sawa. La mwisho, kitu gani ambacho tukijui kuhusu wewe?
Nadhani mnajua kila kitu sasa.
Sasa tunajua kila kitu.
Sasa mnajua kila kitu. Hakuna kitu kingine ambacho hamjui.
Asante sana Captain Neema Swai, asante sana, nakushukuru sana. Watanzania bila shaka wamejua vitu vingi kuhusu wewe, lakini bila shaka tutakuwa tunaendelea kukutafuta kwa ajili ya kuzungumza masuala mawili matatu. Lolote la kuzungumza la mwisho?
Mimi hapa napenda kumshukuru sana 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 rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa hii nafasi na Watanzania wote kwa kutupa hii nafasi ya kuendesha hii ndege ambayo ni kubwa na ni ndege ambayo ni iko kwenye kiwango cha dunia zaidi. Lakini pia ningependa kumshukuru mkurugenzi wetu Mr. Matindi kwa kunipa hii nafasi, kunithamini kwamba naweza kuileta hii ndege na nikaileta kwa usalama na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo nasema asante.
Sawa, Neema, tunamalizaga interview zetu, tuna kitu chetu ambacho kinakuwa gani kipindi kipi. Tutakuwa nakuuliza swali moja hivi la kuchangamsha. Umeendesha ndege, kwa maana hiyo hata gari tayari umekwisha endesha na unaendesha mara kadhaa. Hivi kitendo kuchukua gari kuiweka kwenye maegesho kinaitwa parking. Kitendo cha kuitoa gari kwenye maegesho kinaitwa nini?
Parking.
Ni parking pia.
Ni parking pia.
Kwa hiyo unapaki na kupaki.
Unapaki na kupaki.
Haya bwana, mimi mtatusaidia hapo kwenye comment kama amepatia au la. Yeye anasema kuweka gari kwenye maegesho parking, kutoa ni kupaki pia. Sasa utajua mwenyewe hapo unaekaje wekaje. Asante sana kwa ambao umetazama ili Mwananchi Digital. Mpaka wakati ujao, endelea kuwa na sisi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Mwananchi Official, lakini pia kupitia YouTube Mwananchi Digital. Mpaka wakati ujao, asante.